TAASISI ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Mkoa wa Ilala yabaini ukiukwaji wa mikataba, taratibu za manunuzi pamoja na matumizi kutoendana na malengo katika miradi mitatu kati ya sita iliyokaguliwa ikijumuisha sekta za afya, ujenzi, elimu na huduma za jamii. Taarifa hiyo imetolewa leo Mei 23, 2023 jijini Dar-es-salaam na mkuu wa TAKUKURU Mkoa wa Ilala Sosthenes Kibwengo wakati akitoa taarifa ya robo mwaka katika ukaguzi wa miradi sita ya maendeleo mkoani humo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15.
Kupitia ufuatiliaji huu ambao tumefanya, tumebaini kwamba miradi mitatu ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 4.9 ilionekana kuwa na mapungufu mbalimbali. Kwa mfano, kumekuwa na ukiukwaji wa utekelezaji wa usimamizi wa mikataba ambayo imeingiwa kati ya watoa huduma na wale ambao ni wanufaika huduma, ambao mara nyingi ni halmashauri zetu au taasisi nyingine za umma. Kwa mfano, katika maeneo ambayo kuna kazi moja tunaangalia ya ujenzi wa vyoo, tuliona kwamba kuna vyoo ambavyo vilijengwa chini ya kiwango. Katika eneo hilo la mikataba au ukiukaji wa mikataba, tumeona kwamba kunakuwa na kasi ndogo ya utekelezaji wa kazi ambazo hawa wakandarasi wamepewa, na hii inasababishwa na wakati mwingine kwamba mtu anapewa kazi lakini uwezo wake wa utekelezaji wa hiyo kazi sio mzuri. Vile vile tumebaini kwamba kuna ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Wote tunafahamu kwamba fedha nyingi sana za serikali zipo katika manunuzi. Sasa tumegundua kwamba wakati mwingine fundi anapatikana bila kupitia mchakato wa ushindani wa kumtafuta huyo fundi au mkandarasi. Sheria ipo kwamba lazima mchakato huu ufuatwe, kuwe na uwazi, kuwe na ushirikishwaji ili tupate mtu ambaye ni mtu bora katika utekelezaji wa kazi husika au mradi husika. Kwa hiyo anapopatikana mtu ambaye hajapitia mchakato, uwezekano mkubwa ni kwamba huyu mtu sio mtu bora katika kutekeleza hiyo kazi. Kwa mfano, kuna sehemu ambayo tunakuta kuna fundi anapewa kazi zaidi ya tatu kinyume na matakwa ya tangazo la kazi. Hii yote ni ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Vile vile tulifuatilia miradi, kuna mradi wa fedha za 10%. Tunajua fedha serikali inatenga fedha nyingi kwamba mapato ya ndani 10% lazima itumike katika kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini tumebaini kwamba vipo vikundi ambavyo vinapewa fedha nyingi kuliko thamani ya ile miradi yao halisi. Maanake kama hii hela itaenda kutumika sehemu nyingine, afu ile ndogo tu iliyobakia ndio itatumika katika ule mradi halisi. Lakini baadhi ya vikundi tumegundua kwamba vina wanachama ambao hawa wamewekwa tu kwa minajili ya kukidhi vigezo vya kupata ile miradi, lakini katika hali ya uhalisia hawafahamu au hata hawahusiki na ule mradi, na hata ile mikopo inapotolewa kwao hata matumizi yake hawayafahamu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tumeliona kwamba ni tatizo na tumekuwa tunafuatilia. Katika hili eneo hili imebidi paka baadhi ya vikundi tumeanzisha uchunguzi na wako ambao tayari tumewafikisha mahakamani.
Aidha, Kibwengo ameongeza kwa kutaja miradi ambayo utekelezaji wake unaendelea vizuri ikiwemo ujenzi wa madarasa 255 kwa fedha za Uviko 19, mfumo wa ukaguzi wa biashara za hoteli, migahawa na mamalishe, pia ujenzi wa barabara zinazosimamiwa na kamati ya ukaguzi ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA.
Na hapa napenda nizungumzie kwamba wilaya ya Ilala imepewa bilioni 2.1 ya fedha za mradi wa Boost, ambapo ni fedha za kujenga au karabati miundombinu mbalimbali katika shule za awali na shule za msingi katika wilaya yetu, na zimepangiwa shule zaidi ya 11 ambazo zimepangiwa fedha hizi. Kwa hiyo tutazifuatilia, na ningependa Watanzania Wanailala wote tushirikiane kuzifuatilia, kwa sababu hii miradi iko katika maeneo yetu. Sisi ndio ambao tunaona iwapo kuna uchepuzi, iwapo kuna ucheleweshaji, hivi vitu tunaviona. Tusinyamaze, tusiwe watazamaji.
Mimi ni Ismaily Kawambwa, nyuma ya kamera ni Lovin Kefa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.